Nimeona matukio kadhaa yanafanyika na viongozi wa Chadema wamekuwa na tabia ya kukaripia kuwagombeza askari polisi. Nimeona mara kadhaa Tundu Lissu anagombana na viongozi wa polisi. Nimuombe sana, na jana nimeongea na kiongozi wake, nimeongea na Bwana Mbowe nikiwaambia akae na watu wake wazungumze swala la utii wa sheria bila shuruti. Anayoyafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wanaona. Anayafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wa nchi wanaona. Lissu hayuko juu ya sheria. Polisi tukiamua kutimiza wajibu wetu, asilalamike na chama chake. Vyama viko karibu 12. Najua jeshi la polisi limepewa wajibu wa kulinda watu na mali zao ndani ya nchi hii. Yeye hana uwezo wowote wa kupambana na jeshi la polisi. Asije akafika mahala akawa na kiburi akafikiri ana uwezo wa kupambana na jeshi. Hicho kiburi hana. Niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zetu wa chama cha Chadema, hii tabia iishe. Elekeza aende alipoti kituo cha polisi. Narudia, aende alipoti kituo cha polisi Kilimanjaro ili aeleze hayo aliyafanya jana. Lakini waombe wanasiasa wote, viongozi wote katika ngazi zote, swala la udiwani, swala la ubunge, swala la urais, bila amani na utulivu huwezi kufanya siasa na huna uwezo wa kupambana na jeshi la polisi wewe kama wewe. Kwa hiyo tuheshimu sheria zilizopo ili tuweze kuchagua viongozi tunawataka. Lakini inaonekana kuna ajenda ya asili ambayo kuna viongozi wachache wanataka fujo ifanyike ili uchaguzi usifanyike. Hiyo nafasi hawana. Uchaguzi utafanyika, lakini itafika mahala tutawashughulikia sana kwa mujibu wa sheria.